Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa katika hii chaneli, na inshallah leo tutakwenda kuangalia kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Ni moja ya vitabu ambavyo vimeelezea maisha ya majini, habari zao huko, utawala wao na mambo yao huko, na nimekwisha toa baadhi ya klipu zinazohusu hawa viumbe lakini leo tutakwenda kuangalia mambo kadha wa kadha yanayowahusu majini hao. Katika klipu namba 1 niliwahi kuzungumzia majini ni viumbe gani, wametoka wapi, asili yao ni nini. Kwa kama utakuwa hujapata kuisikiliza klipu hiyo ukajifunza, basi unaweza ukarejea katika chaneli hii kisha ukajifunza hawa viumbe ni wa aina gani. Ni viumbe walioumbwa na Mungu, isipokuwa utofauti wao na sisi kuna tofauti mbili. Tofauti ya kwanza, Mwenyezi Mungu aliwaumba kupitia ulimi wa moto. Wengine wanasema majini wameumbwa kwa moto. Ni ulimi wa moto umeotokana, ikawa ndio kama mali ghafi ya kuwaumbia majini, lakini binadamu yeye akaumbwa kwa udongo. Utofauti wao wa pili, sisi hatuwaoni ila wao wanatuona. Hapa ndio kwenye balaa kubwa. Na sababu za wao kutokuonekana na sisi kuonekana kwao, zipo sababu nyingi, lakini moja ya sababu ambazo zinapelekea hali hiyo kutokea ni kwamba ni jambo ambalo walimuomba Mwenyezi Mungu wenyewe baada ya Suleimani, Nabii Suleimani kufariki dunia, kwa sababu kabla Suleimani hajafariki, na huyu Nabii Suleimani miongoni mwa mitume ambao walipewa utukufu na hadhi ya juu, na hadhi aliyopewa Nabii Suleimani pamoja na kumiliki majeshi ya majini, majeshi ya ndege na majeshi ya binadamu. Sasa huyu Nabii Suleimani kipindi chake majini walikuwa wanaonekana kabisa. Walikuwa wanaonekana na binadamu, lakini baada ya Suleimani kufariki na wakaona kwamba hakuna binadamu anayeweza kuwamiliki tena kama ilivyokuwa kwake, walimuomba mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa mambo waliomuomba Mwenyezi Mungu ni kwamba wasiweze kuonekana katika macho ya binadamu, na Mungu hilo jambo alikubali. Lakini kwa wale wenye elimu ya viumbe wana uwezo wa kuwaona pia. Lakini moja kati ya vitu walivyoviomba ni pamoja na kwamba waishi muda mrefu, na Mungu hilo alikubali, na mambo mengine kadha wa kadha. Ukiwa unakisoma kitabu hichi hivi vyote nimevieleza, kwa ni vitu ambavyo vimeshawekwa katika rekodi. Sasa mimi nataka leo tupitishane katika vipengele vichache vinavyohusu viumbe hao, huenda ukajifunza kitu kunako maisha hayo. Kumbuka maisha ya viumbe hawa ni maisha tofauti na sisi. Yaani mtu asikae akafikiria majini labda ni kama binadamu. Jini amepewa uwezo mkubwa, uwezo ambao ukihadisiwa unaweza usiamini. Jini ana uwezo wa kupita katika mishipa ya mwanadamu kama vile damu inavyotembea vile, akaingia huku akatokea kwa huku, akaingia huku, akakaa sehemu yote anayoitaka yeye. Jini anaweza akajidogosha akawa kiumbe mdogo, lakini pia jini ana uwezo wa kuwa kiumbe mkubwa kuliko unavyofikiria. Ndio maana kuna aina mbalimbali za majini. Sasa twende kwenye sehemu ambapo wanapendelea kukaa majini. Unaweza ukawa unasikia viumbe majini, majini, majini. Je, wanakaa wapi? Mbona hatuwaoni? Kibinadamu ipo hivyo, lakini ulimwengu wa kiroho ni viumbe ambao tunaishi nao kwanza katika majumba yetu. Wapo majini tunaoishi nao. Miongoni mwa majini ni pamoja na majini ashki, majini mahaba. Hawa wote ni viumbe ambao tunaishi nao katika majumba yetu. Na moja kati ya sifa za majini ashki ni viumbe ambao wanapoishi katika nyumba yenu au unapoishi wanaiga tabia mlizonazo nyinyi. Kama mkiwa ni wacha Mungu, basi na wao wanakuwa wacha Mungu. Mkiwa ni waasi, na wao wanakuwa waasi. Wana asili ya kuiga tabia za watu wanaoishi katika majumba yao. Lakini pia Madhara yake ni pamoja na mtashare vitu vingi: chakula, kinywaji, mavazi. Hata pale mnaposhiriki tendo la ndoa na mke au mume wako, wao pia wanaweza wakashiriki. Ndio maana Mtume swalla salama akashauri kwamba kila jambo lenu mnalolifanya mtangulizeni Mwenyezi Mungu. Ukiangalia katika Uislamu umerahisisha vitu vingi, kwamba hata jambo lolote unaotaka kulifanya anza na dua. Unataka kuvaa nguo, anza na dua. Unatoka nyumbani, anza na dua. Unarudi nyumbani, anza na dua. Unataka kula, anza na dua. Unataka kulala, anza na dua. Unataka kuoga, anza na dua. Yaani kila tendo katika Uislamu lina dua yake. Makusudio ya hizo dua zake ni kwamba utakapotanguliza dua umemdogosha ule shetani, hana uwezo tena wa kutangulia. Ila utakapoacha dua, basi shetani anakuweza kukutangulia. Hata kwenye tendo la ndoa ukianza bila dua, shetani atawahi pale, yeye ndo atakuwa kwanza kumwingilia mkeo, na bahati mbaya mtoto akitokea lile tendo likawa ni lenye kuzalisha mtoto, basi mtoto huyu atakuwa anafanana na tabia za hao viumbe. Ndo ile utakuta mtoto ni wa kwako, lakini afika kipindi paka unakasirika, unasema we ni mbwa kama mbwa wengine, au wewe ni shetani. Kumbe ile si kosa lake, ila amelisi uhalisia wa kile kiumbe kilichokutangulia katika lile tendo. Lakini hakuna sehemu ya kujilaumu. Kama hayo yashatokea, yameshatokea, tujifunze namna gani tunaweza tukadhibiti jambo hili. Sasa ikumbuke kwamba majini walipopigwa marufuku, yani katika lile tukio la wao kufurushwa katika dunia, kama utakuwa haujafuatilia clip yangu namba 1 unaweza ukairejea, ndio utaweza ukapata ufafanuzi vizuri. Lakini hapa nakukumbusha kidogo, majini walikuwa wanaishi katika ulimwengu huu, na baada ya hapa waliweza kufurushwa baada ya kuasi. Mungu alituma jeshi la malaika lililokwenda kuwaadhibu na kuwafurusha na likawatawanya, na Mungu akawakataza wasiweze kuishi tena katika ulimwengu huu, yani dunia yetu hii, kimakundi makundi kama tunavyoishi sisi. Kama vile vijiji, mikoa, nchi tunavyoishi binadamu. Na wao walikuwa wanaishi hivyo awali, lakini baadaye Mungu alipoona wamemwasi, alipowaadhibu wale waliobaki hai walipigwa marufuku wasiishi katika makundi makundi katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo baada ya kupigwa marufuku wao walitawanywa. Walipotawanywa na wakatawanyika, lakini wao walienda kuishi maeneo tofauti na tunaoishi sisi. Waliendelea kuishi katika mgongo wa ardhi katika maeneo tofauti, lakini sio kwa makundi makubwa makubwa. Kwa hiyo walitofautiana kulingana na kabila za majini na aina za majini. Kwa mfano, kuna majini wa aina tofauti tofauti. Kuna wale majini waasi na kuna wale majini ambao hawajaasi. Yaani wanafanya ibada, wanafanya mambo ya kumcha Mungu huko huko ujinini kwao. Sasa kuna maeneo ambayo majini wanaishi. Kwa mfano wa maeneo hayo ni kuzimu. Kuzimu ni chini ya bahari, ndio mji mkuu wa majini. Unaposikia kuzimu ni mji mkuu ambao uko chini ya bahari. Lakini pia maeneo ambayo wanaishi ni katika milima au miamba. Kwa wale ambao wanachimba madini wanaweza wakawa hawaelewi kitu kinachoendelea katika miamba ile wanaoibomoa bomoa. Ile ni miji ya majini, ndio maana unaweza kukuta usipofanya kafara au usipowafukuza majini huwezi ukapata mali. Ila mtu akitoa kafara, akatoa sadaka, utashangaa anapata mali. Kumbe ni nini? Ile ni miji ya majini na majini wanaishi pale. Kwa hiyo unapotaka kupata mali zinazotokana na wao lazima utoe sadaka au uweze kufanya mbinu za kuwafukuza wale viumbe watoke pale. Kwa majini wengine walienda kuishi katika miamba na katika mapango ya milima mikubwa. Na majini wengine walienda kuishi katika miti mikubwa huko msituni. Lakini sasa hao ni majini ambao walitii. Lakini kuna wengine mfano mashetani, wao wanapendelea kukaa sehemu zifuatazo sasa. Yaani hawa ni wale majini sasa wameshaasi, wanarudi tena huku duniani kuendeleza uasi wao wa kuwasumbua binadamu. Wanapenda kukaa sehemu za chooni. Ndio maana katika Uislamu kuna ile dua unapotaka kuingia chooni kuna zile sharti taratibu za kutanguliza mguu wa kushoto, kufunika kichwa au kilemba ufunike kichwani, yani usiingie chooni ukiwa kichwa wazi. Lakini pia kabla ya hatua 5 kulikuta mlango wa choo unatakiwa useme Allahumma inni a'udhubika minal hubuthi wal habaithi, kwamba ewe Mwenyezi Mungu ninajikinga na mashetani wawili wa kike na wa kiume ambao ni hubuthi na walhabaithi. Hawa ni mashetani ambao wanakaa machooni huko, kwenye vyoo vyote wanaishi, isipokuwa tu itatokea bahati nzuri au bahati mbaya siku utakapokutana naye. Na kuna hekima zile za kutanguliza mguu wa kushoto kuliko wa kulia kipindi unaingia, lakini kuna sababu tofauti tofauti. Sasa muda hautoshi kueleza sababu. Lakini pia madhara ya majini hawa wanaokaa chooni, endapo kama siku utaingia chooni ukamkuta jini huyo yuko humo, ukaingia bila dua, kwa sababu dua inasaidia unapoisoma kabla hujaingia, yule jini akisikia au akihisi wewe umesoma dua anatoka haraka. Wewe utajisaidia, utamaliza, utatoka salama. Ila ukiingia kienyeji yenyeji ndo kama hivyo umeingia sasa, umekutana naye yule hubuthi na walhabaithi. Hawa ni majini wenye wana sifa zifuatazo. Kwanza wana sifa ya kuwa na kiungo kimoja kimoja, yaani wana jicho moja, pua tundu moja, mkono mmoja, mguu mmoja, yaani kila kitu kimoja kimoja. Yaani kama wewe ulivyo wewe ujigawe nusu nusu, itakuwa ipo na nusu itakuwa haipo. Lakini pia ni vipofu, hawa viumbe hawaoni. Sasa unapoingia pale chooni, wakisikia michakato ya nyayo zako, wanachokifanya wanakuwa wanapapasa papasa kuhisi kwamba ni nani kaingia. Sasa wakibahatika kukishika kichwa chako, wakashika zile nywele zako, basi ndo hapo utasikia mtu kadondoka chooni na kaparalyze. Kwamba kwa nini aparalyze? Na anaparalyze ni mguu mmoja na mkono mmoja, tena wa upande mmoja. Ni kwamba yeye anajifananisha na wewe, yani anataka akufananishe wewe ufanane na yeye. Ndio maana utakuta utaanguka mguu mmoja na mkono mmoja na mdomo utakwenda upande. Hili ni tukio ambalo watu wengi wanalifahamu, lakini hawajui ni nani kasababisha. Ni hawa wanaoitwa mashetani, majini wanaokaa chooni, ambao ni kuna hubuthi na walhabaithi. Lakini pia wakina hubuthi na walhabaithi unaweza ukapata sehemu zingine kama vile sehemu za miinuko mikali milimani, mfano kwa Tanzania kama Mlima Kitonga kule. Hawa pia waga wanakaa maeneo yale kwa ajili ya kusababisha ajali kwa madereva. Unakuta dereva anakuwa anaona kiumbe mbele kina mguu mmoja, jicho moja, mkono mmoja, pua tundu moja, sikio moja. Basi kile kitendo cha kushangaa, ile binadamu wa aina gani huyu, unashangaa ishatupa gari mtaruni. Basi hiyo inatokea wale viumbe wanachofanya, wanasababisha ajali na wanakwenda kunyonya zile damu na kupeleka katika maghala ya ujinini. Kwa hao ni maeneo tena mengine wanapendelea kukaa. Lakini pia wanapendelea kukaa majalalani. Hawa ni tabaka la mashetani, na hili ni kabila miongoni mwa makabila ya majini, linaitwa tabaka la mashetani. Ni majini waasi, yani wale walioasi kabisa, wala hawataki habari za Mungu wala hawataki habari za sijui nani na nani, wenyewe wameshaingia katika mfumo wa kuasi. Kwa hiyo majalalani pia wanapendelea, na ndio maana miongoni mwa sababu za jini kumwingia binadamu ni pamoja na kumfanyia uasi jini. Endapo kwa mfano umeenda jalalani ukatupa maji au ukatupa vitu vikamwagia, kumbe yeye alikuwa yuko pale labda anakula mifupa, kwa sababu miongoni mwa vyakula vya majini ni pamoja na mifupa. Sasa ikitokea umemwagia, ana uwezo wa kukuingia kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kile ulichokifanya. Kwa majalalani mashetani pia wanapenda kukaa. Lakini pia manjia panda. Njia panda ni miongoni mwa sehemu ambazo wanapenda kukaa majini wale tabaka la mashetani. Ndio maana unakuta tambiko nyingi, makafala mengi yanafanyikia wapi? Manjiani. Kwa nini wanafanyikia manjia panda? Kwa sababu pale mtu anaenda na makusudi yake maalum. Akifika pale anatia nia, mimi nimekuja kujivua kiumbe huyu au mikosi yangu au manukusi yangu. Basi yeye atajivua pale, ataviacha pale. Wale majini wanaoishi pale watapokea ule mzigo, lakini baada ya watu kupita, yule wa kwanza atakayepita katika yale maeneo, basi atakumbana na nini? Na kile kilichovuliwa. Na hii habari nimeieleza katika kitabu changu kipya kinachoitwa Mwongozo wa Tabibu. Kuna aina 7 za nuksi. Kuna aina zile za nuksi unaweza ukaenda kujifunza. Kuna nuksi ya kuikumba ambayo inapatikana sana sana mapanda njia. Unaweza ukaenda ukajifunza aina hiyo ya nuksi inawezaje kumkamata mtu. Kwa wale wote waliopata kitabu hichi cha Mwongozo wa Tabibu wameshasoma kipengele hicho. Na kama umekipata hujasoma, basi fuatilia katika zile maana halisi ya nuksi. Kuna kipengele nimeeleza maana halisi ya nuksi, aina za nuksi na jinsi ya kuzitibu nuksi hizo. Unaweza kufuatilia kipengele hicho. Kwa hiyo njia panda ni sehemu ambapo majini kabila la mashetani wanapenda kukaa.
Sehemu nyingine wanapopendelea kukaa kabila hili la mashetani au tabaka la mashetani ni chini ya miti, chini ya miti mikubwa. Utanikubali au utaelewa hichi kipengele kama wewe utakuwa uliwahi kuishi shamba au vijijini, utaangalia kafara nyingi zinafanyikia katika miti mikubwa. Mikuyu, mibuyu, misufi. Utakuta watu wamepika vyakula, wamewasha moto, wamemwaga, sio wamefunika vyungu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo mashetani au majini, kabila la mashetani au tabaka la mashetani huwa linapendelea kukaa maeneo hayo. Lakini wale majini wema wao wanakaa katika miji yao ya ujinini wanakoishi huko, na wanafanya ibada zao na kufanya mambo yao mengine, na wao hawana mpango wala tabia za kutoka kule waje huku kwa ajili ya kumwasi Mungu. Wakija huku ni katika matembezi yao ya kawaida na kurudi. Na wala jini mwema hawezi kumuingia binadamu kwa nia eti labda awe kiti wake, sijui amfundishe vinini vya ajabu ajabu, au aanze kumpa masharti, bwana wewe sali sijui nini. Ukiona jini amekupanda na anaanza kukupa masharti, bwana natakiwa usali sijui saa 5 ufanye ibada sijui nini, huyo ni shetani kama mashetani wengine, na hizo ni mbinu tu za kivita za kukuteka. Akisha kupata atakugeuzia mabadiliko na masharti yatabadilika. Lakini pia majini wanatofautiana nguvu. Sio kila jini ana nguvu kama majini tunavyofahamu kwamba majini wana nguvu nyingi, lakini kiukweli kuna majini wajanja, kuna majini wataalamu na kuna majini ambao ni dhaifu. Ukisoma katika kipengele cha matabaka ya majini, kuna wale majini wanaotokana na jinsia mbili ya binadamu na jini, wanapoingiliana huwa anazaliwa kiumbe anaitwa Nasnas. Ni jini aina ambaye anatokana na yani jinsia mbili ya kibinadamu na ya kijini. Sasa jini huyu huwa ni mdhaifu. Unaweza ukasoma kipengele hicho kama una kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, ukafahamu wanatokana na nini. Sasa hizi nguvu zinatofautiana. Kuna majini wenye nguvu, kwa mfano kama majini Subiani, majini Ruhani na majini Ifrit ni majini wajanja kuliko majini wote, na hawa wote ni miongoni mwa majini, ni jamii ya majini wanaoishi angani au majini wa anga. Au ukisikia Subiani, sijui Ruhani, Ifrit ni majini wanaokwenda kwanza kwa kasi, miendo yao ni miendo ya kasi, lakini pia ni wajanja na wenye nguvu. Mfano kama huyu Ifrit, hata shetani hapa afikii. Ni moja kati ya majini wakatili sana. Ifrit, kamsome katika kitabu hichi tabaka la Ifrit nimemueleza, unaweza ukapitia pitia katika kipengele hicho. Vyakula vya majini. Hebu tuangalie tena vyakula vya majini. Majini wanakula nini? Viumbe ambao hawali katika viumbe ambavyo alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni malaika tu. Malaika wenyewe hawali wala hawanywi. Ila sijui binadamu, majini, wanyama, ndege, wadudu, miti, yote hiyo inakula. Unaweza ukastaajabu mpaka miti inakula. Inakula. Miti inakula, ndio maana inanawiri bwana. Wadudu wanakula, ndege wanakula. Mpaka vile bakteria, sijui virus, vyote vinakula vile. Ila kiumbe ambaye hali katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni malaika katika wale viumbe hai. Sababu kuna viumbe ambao walio hai na viumbe wasio hai. Mfano viumbe kama milima ni viumbe vya Mwenyezi Mungu na viumbe visivyo hai, ndio maana haviwezi kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo majini wanakula vyakula, lakini vyakula vya majini vinatofautiana kama ilivyo kwa binadamu. Utofauti huo wa vyakula vya majini unasababishwa na makabila yao. Yaani wao kuna kabila moja linatumia vyakula hivi, kabila lingine linatumia kabila nani vyakula fulani. Au pia kitu kingine kinachotofautisha vyakula vya majini ni mfano maeneo wanapoishi, kwa sababu sio kila jini anaishi eneo lolote lile. Kuna baadhi ya majini wanaishi katika ulimwengu au mgongo wa ardhi. Kuna majini wengine wanaishi angani tu, kama kina Rohani, kina Ifrit, ni majini wanaopenda kutumia anga kama sehemu yao ya makazi. Yaani wao mara nyingi mara chache sana kuwaona wanatembea katika mazingira ya mgongo wa ardhi, lakini wao wanapenda sana kutumia anga kama sehemu ya makazi yao. Mfano majini wenye sifa nzuri, yani marohani, Unaposikia ruhani ni majini, lakini ni majini wenye sifa nzuri, na hawa ndio majini kwa asilimia kubwa wanatumika sana kuitwa na waganga wa kienyeji, wakawaagiza wafanye hivi. Ndio utasikia mtu, mimi bana na marohani, na marohani wangu, sijui marohani wangu ni wazuri, sijui wengine wanawapamba kabisa mpaka wanaita walimu, mimi na walimu wangu wazuri bwana. Ila hao walimu sifa zake, au ukimwambia sasa mwalimu anatoka wapi, au huyu mwalimu asili yake kabisa ni nani? Asili ya uwe mwalimu unayemuita wewe au huyo rahani ni jini. Ila sema tu hawa katika yale matabaka mazuri, yani majini wale ambao si waasi, lakini wana uwezo wa kumtumikia binadamu katika yale mambo ambayo anayataka. Sasa hao maruhani wao huwa wanakula vyakula vizuri na vya halali kuliwa. Yani kuna vile vyakula ambavyo Mungu kavikataa. Sasa kuna viumbe wanakula, kwa mfano damu. Damu ni miongoni mwa vyakula ambavyo Mungu amekataa, usile nyama pamoja na damu yake. Ndio maana kuna sharti la kuchinja. Sasa kuna majini wanakula damu. Kwa maruhani ni viumbe ambao ni majini, lakini wao wanakula vyakula vya halali kuliwa. Lakini kuna majini wachafu kama vile mashetani. Hao wenyewe huwa wanakula damu, damu za wanyama, pia wanakula damu za watu waliokufa, pia wanakula mizoga, pia wanakula vyakula vya majalalani na vingine vinaofanana na hivyo. Kwa hiyo hawa tabaka la mashetani wao kwanza tu vyakula vyao ni vichafu. Ndio mfano ni swala la kawaida utapokwenda kwa mganga ukaambiwa ulete mbuzi, ulete kiungo labda cha binadamu, ulete kiungo labda cha binadamu cha mtu fulani, labda kiungo cha albino. Hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida utakavyoweza kuambiwa utakapoenda kwa mganga. Kwa nini unaambiwa upeleke hivyo? Ni kwa sababu hiyo ni chakula cha majini. Kwa wale majini wanataka wapewe hizo kafara, alafu theni wakafanye kile ambacho na nyinyi mnakihitaji. Kipengele cha mwisho kwa leo nafikiri tutamalizia katika kipengele kidogo sana, kuzaliana kwa majini. Unaweza ukawa unahisi labda viumbe majini hawazaliani au wenyewe waliumbwaga tu afu wakaendelea kuishi hivyo. Hapana. Majini, sifa za majini na sifa za binadamu zinatofautiana kidogo sana, lakini sifa nyingi wanafanana. Kwa mfano, sifa ya kusema ukweli na uongo. Majini wanasema ukweli na wanasema uongo. Yaani usije ukaambiwa kwamba jini au labda mtaalamu umeenda kwa mganga fulani akakupigia ramli, akakwambia amepandisha mashetani, akakwambia, ukajua yale yote anayosema yule mganga ni ya kweli. Hapana, yule ni jini. Sasa ukielewa hii sifa, usije ukaamini kila unachoambiwa. Jini na binadamu wote wana sifa ya kusema uongo na ukweli, na ndio viumbe waliopewa matamanio na akili. Yaani jini ana matamanio, jini ana akili. Kwa kiumbe yote aliyepewa matamanio na akili ana uwezo wa kutenda mema na mabaya kwa maamuzi yake binafsi. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za majini ni kama hivyo, lakini miongoni mwa sifa zingine ni kuzaliana. Majini wanazaliana kama binadamu wanavyozaliana. Pia majini wanakufa. Usije ukaamini kwamba majini huwa hafi. Jini huwa anakufa, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu amemjalia kuishi umri mrefu. Yaani jini mdogo mwenye bado ndo kijana anaweza akawa na miaka 300, 500, huyo ni jini mdogo. Unaona eh? Kwa hiyo majini wana sifa nyingi ambazo zinashabiana na zile za binadamu kama kuzaliana. Sasa inapotokea jini anapotaka labda kuzaliana, kuna namna ya uwezo. Mfano binadamu wana uwezo mdogo sana katika mazingira ya kuzaliana. Kama vile binadamu kwa sasa hivi kulala na wanawake wawili kwa usiku mmoja linawezekana, lakini jambo ambalo linaweza likamgharimu sana, hususani binadamu wa kike au wa kiume. Lakini hebu angalia uwezo wa majini. Majini wa kike wana uwezo wa kufanya mapenzi na majini 27 kwa siku moja bila kuchoka. Hebu angalia uwezo huu wa ajabu. Yaani jini wa kike ana uwezo wa kulala na wanaume wa kijini 27 kwa usiku huu mmoja bila kuchoka. Wakati majini wa kiume wanakuwa na nguvu zaidi ya kufanya mapenzi na majini wa kike wapatao 160 kwa siku. Subhanallah. Yaani jini wa kiume ana uwezo wa kutembea na wanawake wa kijini 160 kwa usiku huu mmoja. Lakini twende kwa binadamu. Binadamu gani anayeweza kufanya mapenzi na wanawake? Chukulia tu mwanaume yule shababi ambaye anakwenda jimu, anafanya mazoezi, anakula vizuri, amejikubali, ana uwezo wa kufanya mapenzi na wanawake watano na wote akawalizisha. Ni jambo ambalo ni gumu. Lakini binadamu jini wa kiume anafanya mapenzi mpaka na wanawake 160 wa kijini. Lakini je, tuangalie mwanamke kama atapigwa mtungo au sijui tutumie lugha gani ile ambayo anakwenda kutembea na wanaume watano, 6, 7, hali yake itakuwaje baada ya lile tukio? Lakini angalia mwanamke wa kijini, yeye ana uwezo kutembea na wanaume wa kijini 27. Kwa kuna tofauti mkubwa sana wa binadamu na majini. Lakini pia katika kizazi cha majini, majini wanapozaa, mimba moja anaweza kazaa mpaka watoto 6. Mimba moja ana uwezo wa kuzaa watoto mpaka 6, lakini pia wanaishi muda mrefu. Lakini pia majini wana uwezo wa kujibadilisha maumbo na kuweza kuingiliana na binadamu na kuzaa watoto wenye asili ya binadamu na kijini ambao wanaitwa majini shiki na majini nasnas. Yaani jini ana uwezo wa kuchukua maumbile ya binadamu. Kwa mfano kama vile wewe unalala, unaota, unashiriki mapenzi na mtu unayemjua usiyemjua, lakini kumbe anakuwa ni jini, ndio hao wanaita majini mahaba. Sasa wale majini mahaba huwa wanazaa mpaka na binadamu. Sasa utofauti wa jini anapozaa na binadamu, atakapokuwa na mahusiano na wewe utaanza kuona mahusiano ya kimapenzi na mtu unayemjua usiyemjua katika ndoto. Zitakuja ndoto hizo, baadaye zitaendelea ndoto, labda kama wewe ni binti au ni mwanamke, utaanza kuhisi ujauzito. Utaota wewe ni mjamzito, baadaye zitaendelea hizo ndoto, baadaye utaota unazaa, mara unanyonyesha, mara tayari mtoto amekua. Basi ujue tayari katika ulimwengu wa roho tayari wewe umeshazalishwa au umeshazaa na jini. Na jini una uwezo kuzaa naye mpaka watoto hata 6 mpaka 7. Lakini majini hao wanaotokana na binadamu na majini, yani wakiingiliana binadamu na jini, hawa wanaitwa majini shiki. Kasome katika tabaka la majini shiki, nimeeleza katika kitabu hichi. Ni majini wanaotokana na binadamu na majini, lakini ndio majini madhaifu madhaifu hayo. Uweze ukafananisha na rohani, ifriti, na wale wengine wengine. Hawa ni majini, lakini wametokana na jinsia za aina mbili, za kibinadamu na za kijini. Kwa hiyo ikitokea amekupenda jini kama jinsi ilivyo kwa binadamu, anaweza akaishi na wewe na akazaa na wewe. Lakini pia hata majini, hata binadamu unaweza ukamzalisha jini. Yaani tunamaanisha wewe ni mwanaume, ni kijana, jini akikupenda anaweza akakuvaa, akakuingia, mkaishi katika mapenzi na ukamzalisha. Na haya huwa yanadhihirika pale inaposoma visomo vya rukia ya sheria na tiba mujarabu. Ndio pale jini anapanda kichwani, anasema mimi mnataka mnitoe kwa huyu, huyu ni mume wangu, nimezaa naye watoto 6 7, mnataka niende wapi? Watoto tawatunzaje? Anaanza kulalamika hivyo. Sasa kama wewe sio mwalimu ambaye ni mzoefu wa hizi hila, unaweza ukasema basi bwana, ngoja tukuache kwa sababu ni mume wako. Kumbe ule ni mpango. Kweli kashazaa naye, lakini sasa itakiwa aondoke kwa sababu amekaa katika njia isiyo ya halali. Au akawa ni jini wa kiume, anasema mimi ni mke wangu, nimemuoa toka bado ana miaka 3. Ukashangaa miaka 3, sasa hivi nimemsubiri mpaka amekuwa binti, nimemuoa kabla hata wewe hujamuoa huyo, labda anamwambia mume wake, mimi huyu nilikutangulia kabla, na anakuambia nimezaa naye watoto mpaka 6, unataka niende wapi mimi nikitoka hapa? Mwalimu, mbona una roho mbaya kiasi hicho? Kwa anaanza kupiga mkwala pale. Usipokuwa na mbinu za kuzijua hila za majini, basi mwisho wa siku unaanza kulainika na kusema basi bwana tunafanyaje sasa, ndio hivyo ameshasema ni mke wake na nini. Lakini hizi ni habari ambazo takiwa mtu azifahamu vizuri, na ndio maana tukaandika hivi vitu, lengo watu wajifundishe, wafahamu hawa ni viumbe wa aina gani, wanaishi wapi, wanazalianaje, nguvu zao zipoje na vitu vingine vingi. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tutakuja kufundishana katika vipengele vingine vinavyohusu viumbe hawa tofauti tofauti. Kuna utawala wao, kuna aina za majini, kuna majina ya majini, kuna aina tofauti tofauti tutakuja kujifundisha katika kipengele hichi. Kitabu hichi kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Nimekiandika mimi kutoka katika vyanzo mbalimbali vya vitabu vya zamani vinavyohusu viumbe hawa. Unaweza ukakipata kwa shilingi 30,000. Ndio kitabu chenye bei kubwa kuliko vyote kwa wakati mmoja. Yaani kama ni kimoja lakini kina bei kubwa. Lakini ni kulingana yale yaliyomo humo ndani. Kitabu hichi pia kina uwezo wa kuelekeza namna ya kuwaita wa viumbe na mpaka kuwaweka chini yako na kuwaamrisha, kwa sababu binadamu ndio kiumbe ambaye ni kiongozi katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo binadamu ameamriwa kuwa khalifa, yani khalifa ni kiongozi. Ikiwa kama yeye ni kiongozi, basi ana uwezo wa kukiongoza kiumbe chochote kile kikawa chini yake, ila tu awe na elimu ya kiumbe huyo. Sasa hichi kitabu kina uwezo wa kukupa maelekezo mpaka ya kuwafanya hao viumbe wakawa chini yako. Kuna njia za kuwaita, kuna njia za kuweza kuongea nao, pia kuwaagiza. Ndio maana ni kitabu ambacho ni ghali kidogo. Kwa unaposikiliza kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, ni kitabu ambacho kimebeba siri nyingi. Kwa hiyo unaweza kukipata kitabu hichi kwa shilingi 30,000 ya Kitanzania. Lakini pia kuna vitabu vingine kama vile Mwongozo wa Tabibu tayari kimeshatoka kwa wale waliokuwa wanakisubiria, basi unaweza ukakipata kwa shilingi 20,000. Mwongozo wa Tabibu kina bei hiyo. Lakini pia kuna kitabu kingine cha Abjadi. Kitabu cha Abjadi kinapatikana kwa shilingi 20,000. Kitabu cha Abjadi ni 20,000 na kitabu cha Barhatihi, utukufu wa majina 28 ya Barhatihi na kazi zake kipo namba 1 ni 15,000 na namba 2 ni 15,000. Kuna kitabu cha Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 1 ni 12,000 na namba 2 ni 15,000. Kuna kitabu pia cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia, hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kuna kitabu pia cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1 ni shilingi 7,000, namba 2 10,000 na namba 3 ni 16,000. Hizi bei huwa nazitaja makusudi ili mtu asije aka unajua watu, kuna watu wanadanganyana. Mtu anamwambia bana kuna kitabu nimesikia share anauza, ila anamtajia mtu mwenzake bei tofauti na hizo ninazotaja. Sasa ukishaambiwa bei tofauti na hizo ninazokuambia, hapo umepigwa. Bei hizi ninazozitaja leo hazitobadilika leo wala kesho kwa kitabu chochote utakachokipata kutoka kwangu. Kwa hiyo maudhumuni na makusudio ya kutaja bei hizi ni kutaka kukufahamisha wewe, hata kama sio leo utakihitaji hicho kitabu, ila utakapokihitaji kipindi kingine, basi ujiandae kwa bei hiyo. Hizi ni bei ambazo hazina ofa katikati. Na mpaka sasa tuna vitabu 11, thamani yake ni shilingi 170,000 ukivihitaji vyote. Lakini kama utavihitaji vyote unaweza pia ukashare na mimi nikakufanyia discount kidogo ambayo itakupa nafuu. Lakini kwa vyote kabisa ni 170,000, vitabu 11. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane siku sana wakati mwingine katika chaneli hii hii kwenda kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ya usio elimu za tiba, elimu za mitishamba, elimu za dua, elimu za barati, elimu za abjadi na elimu zinginezo. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.